The Voice, paza sauti yako isikike.
Kwa majina anaitwa Assistant Inspector Mary Gumbo, ni mkuu wa dawati la jinsia na watoto wilaya ya kipolisi Mbalizi kwa maana ya Mbeya DC. Katika hali ya kawaida kiutendaji, mara nyingi tunapopokea kesi mbalimbali ambazo zinahusiana na ukatili, huwa tunaangalia mazingira yaliyopo kwa yule aliyefanyiwa ukatili na aliyefanya, ili iweze kutupa nguvu namna gani tutaishughulikia ile kesi. Na kikubwa ambacho tunakiangalia ni umri ambao anao yule aliyefanya kosa au aliyefanyiwa kosa. Sheria yetu namba 21 mwaka 2009 inatupa mwongozo namna ya kumshughulikia mtoto aliyefanya ukatili au aliyefanyiwa ukatili. Mtoto aliyefanyiwa ukatili inaonekana amefanyiwa labda kutokana na umri wake. Kwa hiyo nalo hilo limezingatiwa sana. Na aliyefanya ukatili, sheria imeshaonyesha kwamba mtu yeyote ambaye yuko chini ya miaka 18 tuna matendi kama mtoto. Kwa hiyo napo kuna sheria ambayo inaongoza namna ya kumshughulikia mtoto ambaye amefanya ukatili. Kwa hiyo katika kushughulikia makosa hayo ni lazima uzingatie kosa kama hilo. Alafu pia cha pili, sisi tukishapokea yale malalamiko tuna nafasi ya kusimamia katika upelelezi. Kuna kufanya mahojiano, kuna kutafuta ushahidi kutoka sehemu nyingine, kwa mfano labda sehemu aliko tukio lilipotendekea, mashahidi gani waliona, kwa ajili ya kujenga hoja kuona namna gani lile kosa ni kweli limefanyika, kujiridhisha kufanyika kwa kosa. Tukishakamilisha upelelezi wetu tunapeleka kwa mwanasheria kwa ajili na yeye kwa nafasi yake aweze kuona upelelezi uliofanyika unajitosheleza ili kesi iweze kwenda mahakamani. Akishajiridhisha, akiona kesi inaweza ikaenda mahakamani, hapo anatutaka sisi tumpeleke mtuhumiwa ili aweze kupelekwa mahakamani. Wakati mwingine mtuhumiwa anaweza akawa amedhaminiwa au bado yuko lock up. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kuhakikisha mtuhumiwa ile tunamfikisha mahakamani ili mwanasheria anapopeleka ile kesi, kesi ya msingi iweze kushughulikiwa pale mahakamani na kufanyiwa maamuzi baada ya ushahidi kusikilizwa na mahakama iweze kutoa maamuzi.
The Voice, paza sauti yako isikike.
Lakini wakati huo pia katika kushughulikia kesi hizo za ukatili, wapo watu wazima ambao wanafanya na kufanyiwa. Katika kuzishughulikia zile kesi pia kuna tofauti na unapowashughulikia watoto chini ya miaka 18. Tunaangalia uzito wa kesi. Mwingine amebaka au amelawiti, lakini aliyelawitiwa ameharibiwa sana katika maungo yake. Pia ilipelekea hali ya kuonekana yule mtoto anaweza akapoteza maisha au mtu anaweza akapoteza maisha. Kwa hiyo kesi inapoenda mahakamani pia sheria inazingatia hali ya yule aliyetendewa, ameumizwa kiasi gani, ameathirika kiasi gani. Kwa binti ambaye aidha amefikisha miaka 18 lakini ni mwanafunzi, pia sheria inamlinda na inamwangalia. Sheria ya elimu pia inazungumzia anatakiwa apewe nafasi binti ili aweze kumaliza masomo yake, aje aanze safari nyingine ya maisha yake. Kwa hiyo pia sheria inamlinda mtoto wa kike ambaye ni mwanafunzi hata kama yuko zaidi ya miaka 18. Pia kesi itapelekwa, faili itapelekwa mahakamani. Baada ya kupelekwa mahakamani, mwanasheria naye atapitia ushahidi uliojengwa kutoka kwenye ofisi ya upelelezi, akijiridhisha ile kesi nayo inaenda mahakamani. Lakini wengine watoto au watu wazima anaumizwa zaidi ya kile kitendo alichofanyiwa. Mfano kalawitiwa, lakini katika zile harakati za kutumia nguvu katika kumlawiti akamletea madhara mengine tena kwenye mwili wa yule aliyekuwa anatendewa. Pia mwanasheria atazingatia hilo na kuona huyu hakuwa na nia tu ya kutaka kubaka, alikuwa na nia nyingine ovu zaidi ya hapo. Kwa hiyo pia usimamizi wa kesi hiyo utakuwa tofauti na kesi za kawaida za kubaka.
The Voice, paza sauti yako isikike.
Kupitia makosa hayo ya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto na pia kwa watu wazima, tunashauri jamii sasa hivi itambue kabisa kwamba makosa haya yanaathiri kwa asilimia kubwa si tu afya ya yule aliyetendewa, si tu jamii ya yule aliyetendewa, kwa taifa yani na taifa kwa ujumla wake. Aliyekuwa anatendewa aidha ni mtoto au ni mtu mzima, inawezekana ni tegemezi katika ile familia. Familia inamtegemea. Kwa hiyo akishadhulika akiwa hospitali, familia kule inakosa kipato kupitia yule aliyeumizwa. Ninashauri kwa kila ambaye anaona kabisa anachokifanya kitapelekea madhara makubwa kwa yule anayemtendea, tafadhali tuache. Sheria ipo, inachukua mkondo wake, na kila aliyetenda kosa ikithibitishwa Mahakamani, adhabu kali itatolewa dhidi yake.